Naam, ni matumaini yangu umzima wa afya kokote pale ulipo unapotazama Bongo TV. Kikubwa zaidi usiache kusubscribe katika chaneli hii ili mradi uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata taarifa kemkem za kimichezo pamoja na burudani. Na kubwa siku hii ya leo ni kuhusiana na mwenyekiti ya bodi wa kurugenzi ya Simba Salim Abdallah Try Again, ni kama amemshtua nahodha wao John Bocco kugeukia upande wa ukocha ambao mchezaji huyo amekuwa akiutamani. Try Again amesema hayo wakati Simba ikisaini mkataba kuendeleza na kukuza vijana wa timu yao. Try Again amesema Bocco mara kadhaa umekuwa ukimwambia juu ya ndoto yake ya kuwa kocha na sasa njia kwake ni nyeupe kutokana na uwekezaji ambao umeanza kufanywa kwa vijana. Bocco nahodha wetu, na wewe ndoto yako ya kuwa kocha wa vijana inatimia sasa, maana mara kwa mara umekuwa ukiniambia kuhusu hilo. Hivi karibuni tutaanza ujenzi wa akademi yetu na tayari tuliongea na mwekezaji wetu, amesema Try Again. Try Again amesema upande wa vijana ambao bado Try Again amesema upande wa vijana bado wataongezwa aliyekuwa kocha msaidizi wa Simba Suleiman Matola na meneja wao wa sasa Patrick Rweyemamu kwa ajili ya kuendeleza timu hiyo. Matola na Rweyemamu wataenda kwa vijana kupaimarisha, tunajua hili litaendana kuimarisha upande wa usajili wetu, amesema Try Again. Simba imesaini mkataba wa miaka miwili na kampuni ya Mobid Africa kwa ajili ya kukuza na kuendeleza vijana wa timu hiyo wenye thamani ya shilingi milioni 500. Usiache kusubscribe katika chaneli hii ili mradi uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata taarifa kemkem za kimichezo pamoja na kiburudani pale tu zitakapopandishwa. Na hiyo ndio ilikuwa habari kubwa kuhusiana na nahodha wa klabu ya Simba John Raphael Bocco. Hatimaye huenda ndani ya mwaka huu au mwaka ujao yupo mbioni kwenda kustaafu, na akishastaafu Bocco basi ataenda rasmi kuifundisha timu ya vijana ama ataenda kukuza vijana katika kikosi cha klabu.